Waswahili huwa na msemo wao ambao wanasema kuwa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hili ni moja ya tukio ambalo linasababisha wengine waliostaajabu ya Musa kuyasikia hapo zamani basi wakayaona leo hii ya Firauni. Moja ya TikToker maarufu kutoka nchini Italia anayefahamika kwa jina la Giuseppe Di Anna mwenye umri wa miaka 19 ameweka wazi kuwa kwenye mahusiano na bibi ambaye ana umri wa miaka 76, Milena Gatta. TikToker huyo kupitia ukurasa wake wa TikTok aliposti video ikimwonyesha akimvisha pete bibi huyo mwenye umri wa miaka 76 pamoja na kumkisi, hali iliyowafanya baadhi ya mashabiki kuchukizwa na tukio hilo, na wengine pia walimuunga mkono ikiwa wakisema kuwa alichokifanya ni sahihi kwa sababu anafata ile ambapo moyo wake na akili yake unamwelekeza. Lakini kwa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari na vyanzo vyake vya karibu vinaeleza kuwa bibi huyo ni tajiri, ndio maana Giuseppe Di Anna ameamua kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na bibi huyo ili aweze kufaidika na zile mali ambazo bibi huyo anamiliki. Giuseppe ameweka video hiyo ambayo mpaka sasa ina zaidi ya followers milioni 100 kupitia ukurasa wake wa TikTok na imeendelea kutazamwa zaidi kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo watu wengi hawakutarajia kumuona. Giuseppe ni moja ya vijana ambao ni mashababi kama tulivyo wengine, lakini inakuwaje anaenda kufall in love na mtu ambaye ana umri mkubwa zaidi. Wengine wamesema kuwa ni kinyume na maadili na pengine anamkosea Mwenyezi Mungu, lakini wengine wamesema kuwa afanye kile ambacho yeye anaona ni sahihi kwa sababu kila mtu ana maisha yake hapa duniani. Je, we kwa mtazamo wako unaonaje? Unaweza kufall in love na mtu ambaye ana umri wa miaka 76 ikiwa labda una umri wa miaka 19, 20 au 25? Na je, kwa mila zenu inaruhusu na unaona Giuseppe amepatia ni sahihi? Basi kwa habari na matukio usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Tupo Online Media. Huko tunakuwekea matukio mbalimbali zaidi ya kimichezo, burudani, siasa, tunakuwekea kila saa, kila dakika pale yanapotokea. Till next time, bye bye.